Ila walivyoingia wale sio kwa kukauli, wamefika tu na kuuliza nataka pesa. Kwa hiyo ulicho nacho huo unawapa. Na kauli kubwa wao sema pesa tu, hamna lingineo.
Wamevamiwa usiku wa jana kuamkia leo, wamebeba simu mbili na hela 113,000.
Walivunja mlango.
Wamevunja mlango wa mbele, baada hapo wakaingilia chumbani nao wakaung'oa mlango.
Sasa hapa tulipofikia, mimi nina imani tutapita hapa tulipo. Itafikia hatua siku hata asubuhi mtu atakujia, anambia toa ulicho nacho, na watu wanaona na hakuna cha kufanya. Kwa sababu gani? Unamuonea aibu yule mzazi mwenzio. Lakini tukisema kwamba wote ni walezi, kwa sababu kuzaa anaweza kaza mtu mmoja, walezi wasiwe asiwe mmoja, walezi zaidi ya mmoja. Mimi atakapomuona mtoto wangu anakwenda tofauti, ilitakiwa mimi mwenyewe nisimame kidete. Jamani, kama mtoto wangu anakwenda sivyo, nielezeni, kwa vile mimi sitembei naye huyo mtoto. Lakini leo inafikia mahala hata shutuma ukimweleza mzazi mzee kwamba mtoto wako amefikia katika stage sio, bado anakuona wewe ndio chachu, wewe ndio unatengeneza mazingira kumtengenezea mtoto wako. Sasa kutokana na hili lilipo hapa tulipofikia, mimi nina imani kwamba hili tatizo bado litaendelea.
Watu wanajitolea kujilinda.
Mm.
Tunapolinda ndani ya mwezi mzima, kimfano, unakuta watu wanapunguza ile nguvu ya kujilinda, mwisho wa picha wanaacha kabisa, wakiwa na imani sasa amani imetamalaki.
Mm. Mm. Uli. Mm. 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 Imetawala.
Sasa kipindi ambacho wao wanaacha ndipo wahalifu sasa wanaingia, na ndio maana nakuunga mkono moja kwa moja uliosema kuna watu katika maeneo yetu wanatujua vilivyo, bi maana kile kipindi ambacho sisi tunacholinda uhalifu haupo, lakini tukisema sasa watu wakichoka wasema bana tupumzike kidogo, unakuta uhalifu.
Ndio hawa wanaingia. Mm. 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 Ndio. Mm. Wana haupo. Wanaingia. Mm.
Hiyo ndio changamoto ambayo tuna.
Mm. Ulinzi shirikishi, kuna vikundi vya ulinzi shirikishi huko. Vipo? Vipo. Sasa hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi, kiongozi, mwenyekiti na viongozi wengine huko, lazima hivyo vifufuke. Kama mlikuwa mnalala, sasa hakuna kulala. Umeelewa? Kazi ni moja. Tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja kukomesha ujambazi wa namna hii kwenye jamii, haikubaliki. Umeelewa? Sisi tuko na nyie wananchi kuhakikisha tunatokomeza hali hii ambayo sio nzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.